Maguru, leo kama hujapiga chai
Kaka, nyanya ikosa maji, taisha kuvuna maji. Huu sio muda wa maneno. Hebu tupige kazi kwanza.
au sio?
Kaka, nakufa, nisaidie!
Asante.
Morgana, umevunja agano. Kwa nini umeonyesha nguvu zako mbele ya wanadamu?
Nisingeweza kumwacha mtoto azame.
Kumbuka, sisi nguvu yetu ni ya kinyoka, inahitaji kufichwa.
Ilinibidi nimsaidie, nisingeweza kumwacha mtoto akifa mbele ya macho yangu.
Hata kama hukupaswa kuwa karibu na wanadamu.
Vipi mzee? Mbona tuendelee na safari?
Maguru, hivi ni mimi tu au naota?
Vipi mzee?
Hivi umeona macho ya yule binti wakati amemshika yule mtoto? Macho yake yalikuwa yanawaka kama moto.
Mzee, hilo ni wenge tu la macho yako. Na pengine nahisi jua ndo limekuchanganya kwa sababu ukizingatia pale kuna maji afu na mwanga unaopiga pale. Hii macho nimeona uko sawa tu. Hata kutoa sifa mbaya kwa binti mzuri kama yule mzee. Unataka nini? Hebu tuondoke. Utakuta vitu vyenyewe vimebebwa.
Yaani mimi nakupa hongera sana kwa jambo ulilofanya siku ya leo. Kwa sababu yule mwanao kwa kama yani kama elewi, yani kama masikio yake ana matege matege. Kwa sababu hakuna mkazi wa eneo hili asiyojua matatizo kwenye ule mto. Yeye iweje afanye uzembe anamwacha mtoto anaponyoka tu.
Ndio maana nikamwambia Maguru kule asende naye mtoto tena mtoni, sababu ule mto ushakuwa gumzo. Akirudia tena atakuja kuniona tena shangazi mkorofi.
Tuachane na hayo. Mimi nakupitia tuenzetu sokoni.
Ah, leo nenda tu. Siko sawa. Si unaona mtoto hali yake. Ila kama una vichencha vikibaki utamchukua vidagadagaa. Ukija tutaelewana.
Basi tutaangalia niende, kama itabaki nitakuletea, kwa sababu sijui matumizi yangu huko napoenda.
Haya, basi sawa.
Haya.
Nimeona wanawake wengi sana eneo hili, lakini sijamuona mwanamke kama wewe. Hakika wewe ni binti mrembo sana. Sijui hata nikufananishe na kitu gani hapa duniani. Basi hata ukuuliza jina lako sikufanikiwa kabisa. Pengine ningeulizia ulizia ningekuona. Nitakuona wapi sasa? Hakika umeteka hisia.
Naona moyo wako umekwama pale. Unamwaza sana yule msichana, si ndio?
Macho yake ana kitu siwezi kuelezea.
Unaoyafanya unaona upo sahihi? Una muonekano mzuri, lakini hiko unachokifanya ni tofauti na muonekano wako. Huu mto hutumiwa na kila mtu na ni msafi. Sihitaji kukuona unafanya mambo yako machafu katika huu mto.
Umetoka wapi?
Ndio shambani kuna Maguru, nenda kufuata nyanya.
Hizo nyanya ziko wapi? Naongea na wewe, hizo nyanya ziko wapi?
Kwani mimi kosa langu nini? Nimefuata nyanya tu na kwa bahati mbaya nimekosa ndo narudi.
Shida sio nyanya. Nyanya zinapatikana huku tu, eh? Hivi mara ngapi mimi nakukataza kuja huku bondeni? Unisikii? Huko juu magenge yamewekwa kwa sababu gani? Au kwamba zile tetesi unazosikia wewe na Maguru ni kweli? Si ndio? Ashura, unanitafuta ubaya.
Ila mbona kama unanifikiria vibaya?
Wewe ni mwanamke wangu, lazima nijifikirie vibaya. Au unadhani mimi sina wivu? Ashura, unanitafuta ubaya.
Walau dakika moja tu, maana nashindwa kufanya chochote kwa sababu yako wewe. Njoo, njoo ulipo.
Ujambo binti yangu?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba mwanangu, ujambo?
Sijambo. Samani mama,
Bila samani mwanangu.
naweza nikakusaidia kuchotea maji?
Sawa, asante.
Hebu nigie mua kwanza.
Na maana bado unamfikiria yule mwanamke?
Unamaanisha nini?
Yaani unakuja sasa hivi mimi tayari nishamaliza kumwagilia shamba. Maguru. Hivi kunakuwa kuna maana gani ya ushirikiano?
Mzee,
Unaacha kufikiria kilimo ambacho ndio uti wetu wa mgongo. Unamfikiria mwanamke ambaye yeye mwenyewe hakujui wala humjui. Na sasa nikwambia jina lake anaitwa nani humfahamu. Na kama utaendelea kuwa hivi, kunakuwa hamna maana kabisa ya kuwa na ushirikiano. Sasa ni bora tu kila mtu akawa na shamba lake huko. Yaani wewe ukaenda kulima huko na mimi nikaendelea kulima huko. Kwa sababu ushirikiano unakuwa uko wapi sasa? Hebu nisikilize. Achana kufikiria vitu ambavyo havina msingi kabisa katika maisha yetu. Sisi hatuna kazi nyingine yoyote ile ya kufanya zaidi ya hichi kilimo.
Mwanangu asante.
Asante pia. Samani mama,
Bila samani mwanangu.
unaishi mbali na hapa?
Hapana, siishi mbali.
Nilikuwa naomba nikupelekee ndoo hadi kwako.
Nitabeba tu mwanangu.
Basi naomba nikusaidie kukutwisha.
Haya, sawa.
Mama, sasa mbona huna ngata?
Nishazoea, nitabeba tu hivyo hivyo. Nishazoea.
ina maana nazungumza yote haya kwa kumaanisha kuwa hii imekuwa ndo kawaida yangu au imetokea leo tu? Sawa, nampenda yule mwanamke, lakini sijaa dhaifu kiasi hiko. Yaani kwamba niache kufanya mambo yangu Vitu vyangu nimfikirie yeye. Ilipaswa ukae chini na uniulize tatizo ni nini, kwa sababu sio kawaida yangu kuchelewa. Na usisahau kuwa mimi ni binadamu. Kuna muda naamka vizuri na kuna muda naamka vibaya. Lakini sio kunishambulia kwa maneno makali kiasi hiko. Mimi sijaipenda hiyo.
Kwa hiyo hichi ambacho umekifanya unaona ni sawa, si ndio? Sasa hizi najua hili. Maguru, utafanya kazi gani sasa hivi? Kuna vitu vingine wewe mwenyewe lazima utumie akili. Haya, mimi nishafanya kazi nishamaliza, wewe ndio unaingia sasa hivi. Hii inakuwa ina maana gani? Au mimi nijisikieje?
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Wakati mwingine inatakiwa tutumie akili na sio kutumia hisia. Hapa sisi tuko kazini na hatuna kazi nyingine yoyote ile zaidi ya hii. Lakini wewe mwenzangu sasa hivi unafikiria mapenzi, unafikiria mahusiano, unafikiria mahusiano ambayo mwenyewe hayakujua ya mahusiano yenyewe.
Lakini nimekuambia nimekuelewa.
Morgana, ona sasa, umewasha macho yao, kila mtu atakutafuta.
Niliyemwokoa ni mtoto. Sijutii kwa kile nilichokifanya.
Kumbuka damu yetu sisi ni ya kinyoka, na ikifichuliwa hutaweza tena kurudi kwetu.
Shangazi vipi? Mbona nzima unacheka wewe tu?
Wewe acha tu mwanangu. Yaani na furaha sana yani.
Ehe.
Nimemwona kuna msichana huyo amenivutia sana.
Eh.
Tena amenivutia.
Ehe. Wewe kuniambia msee ulomuona ndo nakufanya unapita njia nzima unacheka cheka kweli? Ah.
Yaani nafsi yangu imeridhika. Yaani natamani angekuwa mkwe wangu.
Eh eh.
Tena natamani kabisa.
Eh eh. Umefika huko. Shangazi. Ndio kwanza mtoka na miaka 7. Leo unatamani wewe upate mkwe saizi kweli?
Sasa kwa mimi na mtoto mmoja. Si hata wewe jamani.
Shangazi. Mimi mbona mtu tayari nampenda.
Maguu anataka kuniuzi sasa.
Eh.
Unataka kuniuzi. Msichana mzuri kabisa na nakufaa kabisa mwanangu, leo unaona msichana mwingine.
Shangazi, hebu tuache hayo. Ushaanza tena. Ah.
Nimeshaanza eh. Yaani watu wa siku hizi nyinyi hamwambiwi jambo mkaelewa. Kitu alichokiona mzazi nyinyi hamvijui. Aendelea na mambo.
Hasa watafunguliwa nini?
Nisikize ndugu yangu. Unafahamu fika kwamba sasa hivi biashara lazima utanue wigo. Sawa? Eh? Na ukitegemea kwamba biashara hii kwamba uze hapa hapa tu bila jambo fanya jambo lote kwa zuri, mambo hayaendi. Kikubwa nataka akaunti za kijamii unifungulie. Yaani kwa mfano Instagram, WhatsApp na vitu vingine. Ili biashara zangu nazitupe mule. Mambo yaende.
Kwa hiyo baada ya kufungulia sasa hapa mimi unanipoza na nini?
Sheshe. Nisikilize, mimi leo niko vizuri. Sawa? Sio swala la biashara hii, kwa sina masiara. Kikubwa yeye fanya mambo na mimi nitafanya jambo.
Baada ya kufunguliwa mimi nakujua mwanangu. Yaani ukishamaliza tu shida zako nitafute.
Mimi leo nimekamilika, wewe fanya tu jambo.
Haya bwana.
Kesho. Ona kule mwanangu.
Demu.
Hapana, simfahamu. Nadhani tu mgeni maeneo haya. Sijai kumuonaga.
Ngoja nakuja. Nakuja.
Eh?
Babu. Unajua nimefuatilia lakini sijui kaniacha wapi. Sema nini? Wika kitu. Wewe mara nyingi sana unakaa hapa, au sio? Kwa shida yangu kubwa mimi nahitaji demu umfuatilie.
Mimi tena.
Ah, ndugu yangu nisikilize, fanya hivyo. Unajua demu mimi nimepokea sana kumuelewa.
Na hiyo kazi unanipa shilingi ngapi pia?
Afu wewe ndugu yangu mbona nikasema swala hela mbele?
Kwa sababu unanipa kazi ambazo hazihusiani na mimi yani.
Wewe usijali, mimi namaliza kila kitu. Wala usiwaze.
Ah, shida unanipa kazi ambazo hazinihusu ndugu yangu.
Magulu, Magulu.
Nimekuja kwa ajili ya jambo letu, maana jambo letu limefeli na miongoni mwenu ndio mliosababisha kufeli kwa jambo letu, na ili tufanikiwe tunahitaji miongoni mwenu tupate mate. Naomba msaada kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa, ila hakikisha hili jambo halifanyiki tena kwa makosa na liishe kwa haraka.
Nashukuru kwa hilo.
Una shida gani?
Oa, siku ya leo ni mbaya sana kwangu.
Una nini?
Oa. Kilichotokea leo sitakaa nikisahau katika maisha yangu.
Maguru. Mimi mwanaume, hebu niambie umepatwa na nini?
Oa. Nimeona bonge la joka mtoni kule. Yaani bonge la joka, nikwambia joka ujue joka kweli. Mimi baada ya kufika maeneo ya mtoni pale, kwanza nilihisi kabisa naitwa. Sio kuhisi, yaani nimesikia kabisa naitwa. Niangalia niita simuoni. Sijakaa sawa mwanangu, nashuhudia kabisa yani maji yanachemka. Unajua siku ya leo mwanangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Hapo nadhani kuna kitu umejifunza. Sababu la ya mtu mbishi lazima aone. Si umeona? Lakini ondoa shaka. Ule ndio mtu wa maajabu. Naenda kaendelee na kazi. Hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Mimi bwana naenda kule kwa sababu mshikaji ananipigia sana simu ananisumbua. Na kwa sababu mwenyewe amekubali kupunguza bei, acha tu nikachukue mbolea ili baadaye na mimi niwahi kurudi tuendelee na shughuli zetu, sawa?
Poa.
Eh. Shughuli ndio wanaume baba.
Kumbe binadamu ni wazuri hivi.
Njoo basi nikwambie kama nakupenda, walau dakika moja tu, maana nashindwa kufanya chochote kwa sababu yako wewe.
Mama Huseni, Mama Huseni. Yaani tangia kule nilikuwa naita Mama Huseni, Mama Huseni, hata unisikii. Haya, habari yako lakini?
Ah, nzuri, si za kwako.
Mimi si jambo, pole na majanga.
Asante.
Yaani niliposikia nilichanganyikiwa, sikuamini ule mto wa maajabu kuzama mtoto alafu akatoka. Hilo jambo kwa kweli nimeshukuru Mungu, Mungu ni mkubwa. Haya, anaendeleaje?
Hajambo kidogo, nashukuru.
Eti Mungu huyu acha aitwe Mungu. Mto ule mtoto kuingia akatoka. Ah, kweli acha Mungu, tuseme Mungu ni mkubwa. Au una vikinga kinga nini ulimkinga kutoka kwenye mto ule?
Umeanza kushikamana na ulimwengu wao na kutusahau sisi.
Hapana, sishikamani nao, ila moyo wangu umenituma hivyo.
Aha. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hao ni bora kuliko sisi?
Lisa, nakujua vizuri tu, sitaki tufike huko.
Wala hana kinga yoyote.
Kweli jamani,
Hana kinga yoyote. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amefanya wepesi.
kweli tuseme asante Mungu.
Na namshukuru sana Mungu.
Yaani basi ngoja tuseme kukuita kote kule kuna vidawa na mimi nimevitafuta ili umpe vifanyeje, vimsaidie. Hivyo unamkorogea kwenye uji, anakunywa asubuhi na jioni. Kama ni tatizo la mambo mengine limeisha, kamtengenezee hivi vidawa.
Haya, asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Yaani tuko pamoja.
Haya, asante.
Haya bwana, unakoelekea safari njema.
Haya, haya, asante.
Haya haya.
Haya.
Alafu muda mwingi nakuona maeneo ya mtoni. Kwani unayapenda sana maeneo haya?
Kwa sababu mto ni damu yangu.
Nini? Nini? Nini?
Mama, nimemwona nyoka.
Umemwona nyoka? Wapi?
Nimemwona nyoka kule kualika dawa. Anakunywa dawa.
Twende ukanionyeshe.
Ah, hapana mama.
Twende ukanionyeshe.
Hapana.
Twende.
Kuna nyoka kweli?
Twende.
Ah, naogopa.
Ah, huyo nyoka yuko wapi? Na dawa mbona hamna humu?
Nilikwambia nyoka amekunywa.
Wewe usilete upumbavu jue. Usilete upumbavu. Unajua dani mito wapi? Dani mitoa mbali. Usilete ujinga ujue. Usiniletee upumbavu.
Ni kweli mama. Nilikwambia nyoka amekunywa. Nimemwona bonge la joka.
Acha upumbavu. Acha ujinga, umenielewa? Sipendi mambo ya kijinga. Hivyo unajua dani kuitoa mimi? Unajua dani kuitoa? Wewe mpumbavu eh? Mshenzi wewe.
Mwanzoni nilikwambia kwenye ule mto usiende, ule mto ni hatari.
Licha ya kusema, ila watu wengi huongea hivyo.
Sasa kama wewe unalijua hilo, kilichokufanya utoke huo matemato kuponze ni kitu gani?
Una maana gani mzee Mzuri?
Tutaongea siku nyingine, nitakupa maana halisi ya hilo swali lako. Leo unaweza ukaenda.
Sawa.
Kuchanganyikiwa. Maisha ndivyo yalivyo. Na kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Wewe mwanaume mzee, mwanaume huwa halegei. Mwanaume anakomaa. Si kila msichana atakuwa ni wa kwako. Wengine wanapita njia tu na wanatoa ambao bado hawajazaliwa bado.
Sasa nakuelewa. Ni kweli kabisa, huyu mwanamke sio wa kawaida.
Habari ya utokako?
Nzuri za hapa.
Hapa salama.
Mtabibu, mimi nimekuja kwako. Na ndoto naiota sana mara kwa mara. Naota nimevikishwa na joka kubwa jeusi. Na hata hivyo huwa namsikia mwanangu anapiga kelele. Nikimwangalia hivi amevikishwa na nyoka mkubwa pia mweusi. Na namgonga. Na kufa kabisa. Sasa nimekuja kwako mtabiri. Naomba uvumbuzi wa ndoto hii.
Naomba mkono wako.
Nimekuja pale pale. Nakumbuka hata siku ile nilikwambia Maguru, yale macho yake sio ya kawaida. Lakini jibu lako ukaniambiaje? Huenda amepigwa tu na mwanga wa jua, kwa mimi na mawenge. Lakini sasa hivi nashukuru mawenge yangu mimi yamemea upande wako.
Tony, mwanzo sikuamini kwa sababu sikuona kupitia macho yangu na tulikuwa wote wawili. Ila kwa sasa ninakuamini.
Kwa hiyo bado endelea kumfuatilia au umeamini hichi kitu na utachana naye? Chagua kuelewa.
Naomba unisikilize. Mtoto wako amefanywa kuwa sadaka. Sadaka hiyo inafanywa katika ule mto, lakini wanaofanya hivyo ni majirani zako. Sawa? Kinachokusaidia nyoka.
Nyoka?
Na huyo nyoka ushawahi kukutana naye katika macho ya kawaida, lakini hakuja katika mazingira ya maumbile ya nyoka. Nyoka.
Moyo wangu umefungwa, lakini agano la damu linaanza kuvunjika.
Wewe ni nani? Na mara kwanza kuonana mimi na wewe, rafiki yangu aliongea kitu kuhusu macho yako. Nataka uniambie ni nini kilichomo ndani ya macho yako. Leo nataka kujua ukweli kuhusu wewe. Tafadhali naomba uniambie wewe ni nani?
Macho yangu ni hatari, usiniulize, utajuta.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Haya, mnaendeleaje na huyo kijana huko nyumbani?
Bado bwana.
Bado
Bado.
tiba amepata, lakini umemnywesha, amekunywa.
Yaani hicho ndio kilichonifanya nije hapa kwako. Ile dawa tuliiweka kwenye bakuli. Mara mtoto wangu anakuja anapiga kelele, mama nini? Natoka nje. Ambia mama nyoka anakunywa dawa ya mtoto. Nikamwambia twende tukaone, kakataa. Twende tukaone, kakataa. Nikabidi nende nikaangalie. Naenda kuangalia nakuta kweli ile bakuli tupu haina dawa.
Ilikuwaje? Dawa nimekuelekeza, mkorogee mtoto kwenye uji, mpa asubuhi na usiku. Wewe umeenda kuianika juani. Jamani kweli eh? Usiniuzie mbeu.
Hey, bora nimekuona. Bro, naomba kaa mbali na mwanamke wangu. Kaa mbali na mwanamke wangu. Nitakuja kufanya kitu kibaya utuamini.
Mbona nashinda kukuelewa?
Wewe usichokielewa hapo kipi? Unamfahamu mke wangu mfahamu?
Namfahamu.
Ehe. Na huku bondeni nakuja kufanya nini jioni?
Kumbe ni hicho tu. Sikiza nikwambie mwanangu, hakuna chochote kile kibaya ambacho kinaendelea baina yangu mimi na mkeo. Yeye anafuata tu nyanya kule bondeni kwangu.
Nyanya. Kwa nini nafuata nyanya huku bondeni usiku? Kwani ukijua mna nyanya? Eh? Usinifanye mimi mtoto mdogo bro. Nimeelewa kila kitu kinachoendelea wewe na mwanamke wangu. Oya, kaa mbali na mwanamke wangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya huwezi amini. Ili ni onyo tunakupa.
Yaani jamani.
Sasa mbona unanifokea?
Unajua kichwa kinachanganyika na mengi mamangu. Yule mtoto naye, yaani angekuwa karibu tu nimtandike makofi. Maana ile dawa nimeitoa mbali, nimeitoa mbali mpaka kuja kukufikia wewe. Yaani huu uzembe wa hali ya juu umefanya. Do.
Si unajua watoto wetu hawa. Wewe unamwambia hili, mwenzio anafanya hili. Wewe unamwambia lile, mwenzio anafanya hili. Basi ndio hivyo imetokea hivyo. Ndio maana nikaja kwako, naomba unisaidie tu ndugu yangu. Unisaidie.
Nitajaribu kama nitafanikiwa kwa dawa nyingine tena nitakupatia, lakini kazi ngumu hiyo kuipata tena ile dawa, kazi ngumu hiyo. Ila nitajaribu.
Basi mimi nitashukuru. Naomba nisaidie tu, nitashukuru sana.
Haya, karibu.
Nashukuru, asante. Haya, naenda.
Haya.
Mama simama. Unashangaa nini? Hata mshipa aibu uone.
Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa kwa kuwa wewe mwenyewe hujielewi. Wewe si kakako?
Kwani nimefanya kipi kibaya? Mbona kama una jealous na mimi?
Aha, ndio maana unaona kutaka kutembea na kakako ni sawa. Ulivyokosa haya. Kwani wanaume wote hujaona mpaka kumuone kakako?
Kwani mbona kama umechukia sana kuona kwamba Maguru una mahusiano naye yoyote, wakati sio ndugu yako wala mumeo?
Koma we. Haya kuhusu. Na ukiendelea nitamwambia mama yako mpuuzi.
Kila kinachofanyika tunafeli. Kwa nini tunafeli? Hapa kuna kitu. Kwani wameegemea nini hasa mpaka kila jambo lishindikane? Kwenye maji imeshindikana, kwenye dawa imeshindikana. Je, sio bure, lakini bado hatujafeli bado. Hili lazima lifanikiwe. Huyu mtoto akikanyaga hapa, kila kitu kimenyoka. Ngoja nitengeneze utaratibu, nimlete hapa, atafika tu hapa. Akifika hapa limeisha. Bagaja, Bagaja.
Na
Tena una shida gani?
Maguru, ujio huu ni wa kwako. Pia mbona unalinga sana?
Sikiza ngwambie. Basi kaja kuniwashia moto kichizi. Kanikoromea anavyoweza. Na nimemheshimu tu, sio kwamba alishindwa kumjibu.
Naepuka matatizo yasiokuwa lazima kiupande wangu. Sitaki shari na mtu. Tafadhali niachane na maisha yangu.
Unamaanisha Sheshe?
Ulikuwa unafua
Nilikuwa namalizia tu hizi zilizobaki, sio nyingi.
hivi? Yule rafiki yako yule, mbona siku hizi hauji naye?
Rafiki yangu gani?
Rafiki yako yule unakujaga naye?
Ah, Hussein.
Ehe, Huseni. Mbona siku hizi sijamuona?
Siku hizi hajisikii vizuri, hayuko sawa.
Lakini shule sana naenda.
Shule anaenda ndio, lakini tukisharuhusiwa tuna mwalimu. Mwalimu anamchukua anampeleka mpaka nyumbani kwao kwa sababu hayupo sawa.
Basi leo jitahidi urudi naye. Kutoka shule rudi naye, nina hamu nimuone, yani siku zimekuwa sijamuona. Na mimi nimezoea kila siku nawaona mkipita hapa, mnapita pamoja, mnacheza, mnacheka. Na yeye anaendelea na safari yake. Basi jitahidi leo rudi naye angalau nimuone.
Basi sawa, ngoja nimalizie nguo zangu hizi.
Haya, haya, haya.
Mbona mimi sina mpango naye na wala sina mahusiano naye. Ndio maana nimeamua kutoka kuja kutafuta mwanaume ambaye mimi naweza nikampenda naye akanipenda pia.
Kwa hiyo mwanaume wenyewe ndo mimi hapa.
Maguru, usichokelewa hapo ni kitu gani? Mimi nakupenda. Nakutaka katika maisha yangu. Kwa nini unapenda niwe nahangaika? Nikubalie.
Hivi una uhakika na hicho unachokisema?
Nadhani sina ukweli mwingine zaidi ya huo.
Kiukweli bwana, punguza sana mazoea na yule mwanamke. Hii hata ningekuwa mimi nisingekubali. Sababu umekuwa na mazoea makubwa sana na yule mwanamke. Kaa naye mbali. Anaweza kuja kusababisha matatizo bure.
Na huwezi amini kaniwashia sana moto. Tena kaniwakia vibaya mno. Yaani kama ingekuwa anaweza kunipiga leo ingenipiga. Sawa. Tuachane na yote hayo. Mimi bwana, kuna kitu nataka nikueleze hapa. Unajua mimi kila nikilala, haijalishi ni mchana wala ni usiku, kwa ndoto huwa naiota. Imekuwa kininyima majibu sahihi kiupande wangu. Ninaota nafanya mapenzi na nyoka, tena nyoka mweusi. Sasa hii sijui ina maana gani kiupande wangu na kwa nini imekuwa kijirudia mara kwa mara.
Sasa naelewa. Japo kwa mimi sio mtaalamu sana wa nyota, lakini naelewa. Lakini siwezi kuzungumza sana kwa sababu nitakuwa narudia tu. Cha msingi achana kabisa na yule mwanamke. Kwa sababu nahisi kabisa hii ndio sababu ambayo inakupelekea wewe kuota hivyo vitu vyote.
Unachokizungumza kama upo sahihi vile, na nazidi kukuamini zaidi. Hii ni kweli, kwa sababu toka nimeanza kufahamiana na yule mwanamke na ndo nimeanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Bila shaka hapa kuna kitu kinaendelea dhidi ya yule mwanamke.
Sawa. Bado tuachane na hizo. Mimi naenda kwa yule mdosi. Amesema atatoa 500,000 zile nyanya zetu.
We,
Eh.
500,000?
Eh.
Oya, umemloga nini mzee?
Ah. Acha na mambo yako bwana wewe. Unakuwa na imani potofu. Biashara ya nyanya bwana, leo ipo juu, kesho ipo chini. Soko ulia.
Mzee, ndo 500,000 kwa kibustani kidogo dogo.
Baba, kilimo ni uti wa mgongo.
Ah. Soko 500,000 leo umembambika.
Hamna.
500,000 katoa bila kupepesa.
Kawaida.
Kikome,
Hadi jina langu nalijua?
ulikuwa unanitafuta. Haya, niambie unasemaje?
Mimi nashukuru kwa kujitokeza kwako. Ni kweli nakutafuta sana. Nakutafuta kwa sababu kunusuru nafsi yangu na moyo wangu ujue. Najua sina kitu chochote ndani ya dunia bila uwepo wako. Na ndio maana usiku na mchana nahangaika ili nikupate. Nilipokuona kwa mara kwanza tu Nikahisi kila kitu duniani kimesimama. Nahitaji nusura yako ili maisha yangu, moyo wangu uwe salama. Kifupi, nakupenda sana.
Sikuhitaji na sikutaki katika maisha yangu, na iwe mwanzo na mwisho leo kunifuatilia.
Pengine hujanielewa. Yaani mimi dhamira yangu kubwa kwako ni kwa mke na mume. Yaani mimi ni kuwe wewe. Sina mpango kabisa, labda tuchezeane tuwe na mapenzi ya kawaida. Kwa hiyo tafadhali, naomba kubali ombi langu, ha?
Sasa ni wakati wa kuacha kila kitu na kuruhusu uhitimishe sadaka.
Siwezi kuacha, labda mniue, vinginevyo nitaendelea.
Aha, unataka kuuliwa?
Sijakuita wewe, nimemuita Gwenevere.
Gwenevere hawezi kuja
Kwa nini hawezi kuja?
kwa sababu mmekosea masharti, na hii ndo sababu iliyosababisha asifike hapa. Nafasi yake nimechukua mimi.
Sasa tunafanyeje?
Cha kufanya kipo, ila tumuue kwanza Mugana, kwa sababu bila kufa Mugana sisi hatuwezi kufanikiwa kitu chochote kile.
Basi sawa, tufanye hivyo.
Bagaja.
Bagaja,
Nyoka.
nyoka
Nyoka.
nanoga nambelejagi aho hagelaga nalemelagwa nambelejagi.
Nimeitikia wito wako.
Mwanangu kagongwa na nyoka, tena nyoka mwenye sumu kali ambayo sijapata kuiona.
Huyu atakuwa ni Mugana, ila nina njia ya kukusaidia na mwanao atapona. Shika hii dawa ukampatie Maguru, maana udhaifu wa Mugana ni Maguru. Atakapopatiwa na Maguru, naamini ataipokea, na umshawishi Maguru ahakikishe Mugana anaitumia hii dawa. Hapo mwanao atapona na kila kitu kitakuwa sawa, na zoezi letu litakuwa limefanikiwa kiujumla.
Vipi, kuna shida gani? Maana hatujakuona jana usiku.
Mimi nina tatizo na ndio maana hamkuniona usiku.
Shida nini zaidi?
Mwanangu amegongwa na nyoka, na yote haya ni kwa sababu sadaka haijatimia, ndio maana yameniangukia mimi. Hivi mguu huu nilikuwa nakuja kwako ili tuje tuongee.
Sawa, mimi nimefika.
Lakini kikubwa kilichokuwa kinanileta kwako, nilikuwa nakuletea dawa. Hii dawa hii unatakiwa utie kwenye kisima mle, maana mimi sintokubali kuona majirani wana furaha, wanacheka, wanarukaruka na watoto wao wanachekelea. Mimi siridhiki. Kwa hiyo katie kwenye kisima mmoja baada ya mwingine, nateketeza wote.
Lakini na sisi tunatumia kisima hiko hiko. Itakuwaje sasa kama tunatia kitu kibaya kwenye hayo maji?
Katekeleze lile ndilo kwambia, katie kwenye kisima. Lakini kwa wewe na familia yako utatumia dawa hii. Ukishateka maji, tia dawa hii kwenye maji unayotumia wewe na familia yako, kuizima nguvu ya dawa hiyo, ili wewe uendelee kutumia.
Hapo sawa, maana nilikuwa nishaingia wasiwasi tena. Yaani maji hayo tunatumia au tutie sumu.
Nalinda uzima wenu.
Lakini wewe usijali. Kila kitu kitaenda sawa na mtoto atakuwa sawa tu. Yaani hii ndio kiboko yao sasa. Wao wanajifanya wajanja sana, si ndio eh? Yaani sasa wameyakoroga. Unajua wamejichanganya. Yaani ndio kwisha habari yao. Yaani tunahakikisha huu mji huu unatutambua sisi ni kina nani. Basi acha mimi niende.
Nikushukuru, tuonane kwenye vikao vyetu.
Na imani leo tutakutana.
Mtaangalia. Pakiwa na uwezekano nitakuja. La, nikiona hali hainiruhusu basi sintofika pia na leo.
Ah, jitahidi bwana. Unajua usipokuwepo bwana panapooza sana. Jambo lishaisha hili. Kwa nini usiingie kikaoni bwana?
Basi usijali.
Sawa.
Kaka samani, kaka samani,
Bila samaki.
nimeelekezwa huku bondeni kuna wakulima wazuri sana wa nyanya. Nimezunguka sijampata mkulima, ndio maana nimefikia hapa.
Yaani tu dada yangu, nikwambie tu neno moja. Waswahili wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani mimi ndo Mr. Manyanya. Yaani hayo manyanya mimi ndo nalima na mashamba mengi sana ya nyanya. Sema tu wewe sijajua unataka nyanya aina gani.
Mimi nataka nyanya nzuri na zenye ubora, si unajua sokoni.
Sawa, sasa tusiendelee kuandikia tu mate. Mimi nyanya nayo na imani kabisa nyanya yangu mimi utaipenda. Kwa sababu hakuna mfanyabiashara yote ambaye ashafika hapa akadoubt. Yaani unavyoona hii sehemu yote hii wakisema tu nyanya lazima kulete kwangu. Kwa sababu mimi na mimi ndo mkulima mkubwa hapa.
Basi sawa, tubadilishane namba za simu. Natarajia kufanya kazi na wewe kwa ubora zaidi.
Sasa ili usisahau, save Tony Manyanya.
Nitakutafuta.